Bwana, mambo vipi mdau wangu, naitwa Mr House Decoration na leo nina ramani ya Hidden Roof ambaye ina vyumba vitatu na hii ramani ina ukubwa wa mita 14 kwa 14, kwa maana kwamba ukiwa na kiwanja chenye ukubwa huo basi hii ramani inakaa. Ni nyumba fulani kubwa na ni very affordable kwa mtu ambaye unapambana, unaweza kuimiliki, kwa sababu nimefanya valuation mpaka kwenye upauaji, kuna hela fulani hivi ambayo imekuja ni 13,995,500, kwa maana kwamba ukiweka na milioni 5 ya pembeni kwa ajili ya extra labda usafiri, maji na nini and stuff like that, inaweza ikaja kwenye milioni 18 hivi na something. Kwa hiyo nyumba fulani very affordable, lakini sasa mimi nimefanya valuation kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye hatua ya upauaji. Kwa hiyo nimechambua vifaa kimoja badala ya kimoja. Kwa hiyo kama una peni na karatasi ni vyema ukaandika ili uwe na record ambayo kama unahitaji kujenga nyumba ya sampuli hii ujue kabisa unatakiwa kuwa na tofali ngapi, simenti ngapi, nondo ngapi, mchanga gari ngapi, kokoto ngapi, lingi, binding wire, mbao, mirunda, misumari pamoja na gharama za ufundi. Kwa hiyo moja kwa moja tuendelee kwenye quotation yetu, lakini kabla bado hujafanya chochote na mimi sijaendelea, ni kuombe mdau wangu subscribe, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification pindi ambapo nitakapokuwa na posti video zetu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Sasa nikiingia kwenye quotation ya nyumba hii, tofali zimeingia tofali 3,000 ambao tofali 3,000 ni milioni 3. Lakini pia kuna simenti imeingia mifuko 85 ambayo mfuko mmoja sasa hivi ni 17,500. Kwa hiyo ukifanya 17,500 mara 85 ni 1,487,500. Lakini pia kuna nondo zimeingia 68 kuanzia kwa mkanda wa chini mpaka na kwenye beam, kwa maana ukichukua 68 nondo sasa hivi ni shilingi 23,000. Kwa hiyo ukichukua 68 mara 23 ni 1,564,000. Lakini pia kuna mchanga ambao zimeingia gari tatu kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye hizo top course, kwa maana gari moja ni shilingi 270,000. Kwa hiyo ukichukua 270,000 mara tatu ni 1,080,000. Kuna kokoto ambazo zimeingia kenta nne kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye linta kwa ajili ya kufunga hiyo bimu ya chini pamoja na bimu ya juu ambayo ni linta. Kwa hiyo ukichukua kokoto sasa hivi ni 220,000 gari kenta moja. Kwa hiyo ukichukua nne mara 220,000 unapata 880,000. Lakini pia kuna lingi za kusukia hizo nondo ambazo zimeingia lingi pisi 400 ambao lingi moja ni 600. Kwa hiyo ukifanya 400 mara 600 ni 20,000, ni 240,000. Lakini pia kuna binding wire ambayo tumetumia binding wire 10, ukifanya ambao binding wire moja ni shilingi 2,000. Kwa hiyo ukifanya 2,000 mara 10 ni 20,000. Kuna mbao za kukodi ambazo zimeingia mbao 70 na mbao kiuasilia tunakodi kwa shilingi 2,000. Kwa hiyo 70 mara 2,000 ni 140,000. Tumetumia pia mbao za kununua ambazo ni mbao 10 ya 1x6 ambao mbao moja ni shilingi 6,000. Kwa hiyo ukifanya 6,000 mara 10 ni 60,000. Tumetumia tena na mirunda ambao ni pisi 15, mrunda mmoja ni 3,500 mpaka 3,000. Mimi napiga hesabu ya 3,000 ambao ukifanya 3,000 mara 15 ni 45,000. Tuna misumari ya nchi tatu ambao ni kilo 4 na msumari kilo 1 ni 4,000. Kwa hiyo ukifanya 4,000 mara nne ni 16,000. Lakini pia tuna misumari ya nchi nne ambayo tumetumia kilo 5 ambayo ukifanya tano mara 4,000 ni 20,000. Tuna gharama za ufundi ambazo ni milioni 3. Inategemea na location, inategemea na ukubwa wa nyumba, inategemea na design ya nyumba, lakini mara nyingi huwa tunachaji milioni 3, milioni 2,500,000, milioni 2,800,000, milioni 3,500,000, inategemea na location, inategemea na nyumba yenyewe namna ambavyo ilivyo, lakini si chini ya milioni 2,500,000, milioni 2,700,000, milioni 2,800,000. Kwa hiyo ukichukua jumla ya ufundi mpaka material yote ni 11,052,500. Hizo ni gharama za kuitoa nyumba kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top kozi ambazo ni kozi tatu ama kozi nne za juu, inategemea na hidden roof yake imekaaje. Kwa hiyo kwenye swala la ujenzi kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye top kozi ni 11,052,500. Sasa tukija kwenye upauaji, hii nyumba imeingia bati 52 ambao bati moja ya halafu ya futi 10 inauzwa 33,000 mpaka 31, 32, inategemea na agent ambaye atakayekuwa amekupokea. Kwa hiyo ukichukua 52,000 mara 33 ni 1,716,000, ambao pia tumetumia na mbao kwa ajili ya kupaua 2x2 PC64, ambazo PC64 mbao za dawa zile za 2x2 mbao moja ni shilingi 3,500. Kwa hiyo ukifanya 64 mara 3,500 ni 224,000. Lakini pia tuna mbao ya 4x2 ambayo tumetumia PC 45, ambayo mbao moja ni shilingi 7,000 mpaka 6,500. Mimi nimeweka 7,000 ambayo ukifanya 45 mara 7,000 ni 315,000. Tuna misumari ya nchi 4 ambayo ni kilo 7, ambayo msumari ni kilo moja ni shilingi 4,000. Kwa hiyo ukifanya 4,000 mara 7 ni 28,000. Lakini pia tuna misumari ya bati ambayo tumetumia kilo 10, ambayo msumari wa bati kilo moja ni shilingi 5,000, ambayo ukifanya 5,000 mara 10 ni shilingi 50,000. Tuna kenchi waya 5 ambazo tunauza shilingi 2,000. Kenchi waya 5 mara 2,000 ni shilingi 10,000. Lakini pia tuna gharama za ufundi. Ufundi nyumba hii kuipaua kwa upauaji huu fundi atakufanyia shilingi 600,000, 800,000, yani anacheza humo mpaka kwenye 900,000, inategemea na location, inategemea na makubaliano yenu. Kwa hiyo mimi nimewekea 600,000. Kwa hiyo ukipiga mahesabu ya upauaji ni kama 2,900,000, ni kama milioni 3 kamili. Sasa ukijumlisha gharama za kupaua pamoja na za ujenzi, ambayo za ujenzi ni milioni 11, za upauaji ni milioni 3. Ukijumlisha unapata 13,995,000. Kwa hiyo kiufundi na kimsingi kabisa ujenzi una vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa havipo kwenye record. Inategemeana na maji unayatoa wapi, inategemea na kuna gharama za usafiri, kuleta vifaa na nini. Kwa hapo unatakiwa uiwekee kama milioni 5. Kwa hiyo ukiwekea milioni 5 kwenye milioni 13, almost unakuwa na kama milioni 18. Kwa hiyo ukiwa na milioni 18 ujenzi unaumudu kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye kupaua. Hatua zinazobaki hapo ni stage za finishing ambazo kama ukihitaji kujua feedback zaidi na nini na mwendelezo wake unaweza ukanipigia kwa namba hizo hapo, lakini pia unaweza ukanicheki WhatsApp kupitia namba hizo ambazo unaziona kwenye screen yako ambayo ni mwisho wa 56. Na kama una ramani yako pia unahitaji kufanyiwa valuation ama quotation ya nyumba, unaweza ukanitumia ramani yako tukazungumza, tukabageni, nikakufanyia hiyo BOQ na ukawa unaingia kwenye ujenzi ambao unajua unaingia uwe na shilingi ngapi. Kwa kufanya ujenzi wa kubahatisha mara nyingi inakuwa kidogo mtihani. Bwana, mimi naitwa Mr House Decoration. Kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.